Hapo hapo kwenye kuhakikisha na support na ushindi, habari ambazo zipo mtaani na moja kati ya habari ambazo pia zimezagaa leo, tunaona kwamba wanasema GSM wametengeneza kamfumo kao kama tawi, wanaona timu kama Coastal Union inayochapa GSM, timu kama Namungo. Sasa wanasema hizi timu usitegemee zikicheza na Yanga zinaweza zikafanya jambo lolote, ama timu ya hizi zikacheza na Simba, kwamba mmeandaa mazingira mpaka kwenye upande mwingine. Kuna wakati wanadiriki kusema mpaka limetengwa fungu, wakilitaja kabisa milioni 200 kwa ajili ya kutoa fadhila kwa timu ambayo itaisimamisha Simba. Hii ikoje?
Unajua kuna siasa chafu zinaitwa siasa za maji taka.
Yeah.
Ukisikia siasa maji taka ndio hizi. Hizi ni takataka. Unajua takataka?
Takataka.
Yaani hizi ni takataka, nataka nikueleze. Narudia tena, hizi ni takataka. Niendelee kuonyesha hizi ni takataka kiasi gani? Kampuni kama Emirates ni kampuni inayomilikiwa na United Arab Emirates ambayo makao yake makuu yako UAE Dubai, si ndivyo?
Yes.
Ina vilabu karibu 10 vinashiriki tournament moja inaitwa Champions League. Si ndivyo? Hao wote ni wadhamini. Na sio tu hivyo, uwekezaji wao umekwenda mpaka kujenga uwanja wa Arsenal Football Club. Si ndivyo? Unaitwa Emirates, si ndivyo? Hao wote ni wadhamini hao. Na logo yao ipo kwenye vilabu vyote vinavyoshiriki Champions League. Ushawahi kusikia kuna compromisation? Hujawahi kusikia kwamba ikicheza AC Milan na Arsenal ambao wote wanavaa Emirates, si ndivyo? Basi kutakuwa kuna upangaji wa matokeo. Dunia hii ya sasa haiwezi, especially kwenye football, haiwezi kwenda bila sponsorship. Hao ndio watu muhimu sana, ukiachilia mbali wachezaji na technical bench. Anayefuata ni sponsor. Na dunia nzima maendeleo ya hivi vilabu, unamsikia Messi anafanya jitihada za kucheza vizuri, inakwenda kwenye sponsorship kwa sababu kuna kitu mwisho wa siku anakipeleka nyumbani kwake, si ndivyo?
Yeah.
Leo hii unazungumzia GSM kusupport hivi vilabu kwa kuweka matangazo kwenye jezi zao. Unazungumzia fair play, sijui fair play. Hivi hawa watu wenu wanajua hata maana ya fair play? Sponsorship ni fair play, kwamba sponsor huyu akiwa ni Emirates, akiwa na support, ndo nasema fair competition.
Mwenyewe anaita fair competition.
Sasa ukiwa na sponsor ambaye ni Emirates, si ndivyo bana?
Yeah.
Anaye support Arsenal na wakakutana na AC Milan kwenye Champions League, unazungumzia fair competition kwamba Arsenal itamwambia leo bana usishinde wewe mfunge.
Usimfunge Milan.
Hivi jamani, kuna ki article kimoja nimekisoma sehemu kinasema, I'm very sorry to say this, kinasema hivi, vijana siku hizi wamekosa shughuli za kufanya mpaka wameanzisha vijiwe vyao vya kujadili mchezo kila asubuhi. Sasa yule jamaa nafikiri natoka Dodoma Jiji, anaulizia pale kwamba jamani, mliokuwa na exposure hizi redio na hivi vi group vyenu hivi vya watu wachambuzi ambavyo vinakutana asubuhi kila siku kuzungumzia, kupiga porojo za kimpira, hii ni dalili ya kukosa shughuli za kufanya? Kwa sababu mada kama hizi za sponsorship ni mada ambazo leo ukienda FIFA utakuta hiyo taaluma kubwa inazungumzia kuhusu sponsorship kubwa sana. Ukienda CAF wanazungumzia kuhusu sponsors, ni taaluma kubwa sana na promotion yake ni hali ya juu, si ndivyo? Maana yake wanataka kuencourage sponsors waje kwenye mpira, waje kwenye vilabu, tu support vilabu. Leo hii tulikuwa tunawapigia makofi sponsors kama Azam TV wamekuja wameweka pesa kwenye ligi, si ndivyo?
Yeah.
Kwa sababu ya promotion leo kila club inapata over 40 million kila mwezi ambayo inakwenda kulipa mishahara wachezaji ambao walikuwa hawalipi mishahara. Na hii inaongeza competition level. Nataka nikwambie, hamna club mwaka huu itakubali kushuka daraja kwa sababu kuna pesa wanaikosa pale, si ndivyo? Mwaka jana ilikuwa haipo, kwa hiyo hata motivation inakuwa ndogo. Wewe unasimama mbele za watu unaanza ku criticize sponsors. That's very bad. Ndio hicho takataka nilikuwa nakwambia.
Labda kwenye jambo hilo kuna engo mojawapo ambayo kwenye kuandika kuna mambo mengi. Labda hofu ya nyinyi kuwa sehemu ya operation ya klabu ya Yanga, kuna ile hofu kwamba bwana engineer ndo mishahara, usajili, GSM.
Klabu ya Yanga inalipa mishahara yenyewe, nani kakwambia GSM analipa mishahara?
Inalipa ndo vitu sasa hivyo.
Sasa ndio maana sasa inaonekana hata taarifa hamna.
Klabu ya Yanga ina mfumo wake wa kulipa mishahara, ina mfumo wake wa kuajiri watu.
Kwenye operation.
Sisi we just supporters, tunataka turudishe Yanga. Yanga hii ni timu kubwa. Huwezi fanisha nao makolo. Sisi Yanga tunataka turudi pale kwenye ule ubora. Nataka nikueleze. Ndio maana watu wanatumia resources zao kuhakikisha Yanga inarudi pale.
Inarudi pale.
Kwamba Yanga leo inafungwa goli watu wanapiga makofi na zinarudi tatu. Ndio tunapotaka hapo na ndio wananchi wanavyotaka. Kwa hiyo baada ya hapo, this is a short term plan. Baada ya hapo Yanga itaingia kwenye transformation, itakuwa na structure yake yenye club, yenye sponsors, I mean investors na kampuni itakwenda.
Okay.
Saba.
Kwa hiyo yale mambo ya GSM analipa mishahara wajue kwamba Yanga ina mifumo yake ya kulipa mishahara.
Lazima club hii Yanga ni club ambayo inafuata taratibu zake, inalipa mishahara, there's a payroll, kuna mtu ana sign, pesa zinaingia kwenye account. Huwezi kumleta mchezaji kama Bangala hapa afu mshahara ajue analipwa na nani. Hamna vitu kama hivyo.
Kabisa.